Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na IDRIS SULTAN. IDRIS SULTAN bwana, tunafahamu alikuwa ni mwanaume wa Wema Sepetu zamani, lakini sasa hivi ni ex. Anasimama kama ex wa Wema Sepetu. IDRIS SULTAN bwana ameweza kuona na yeye kitu ambacho kinaendelea mitandaoni toka siku sijui ya juzi huko kuhusiana na habari ya Whozu kupewa makavu na mama Wema Sepetu kwamba Whozu hajaenda kujitambulisha nyumbani kwa kina mama Wema Sepetu, lakini pia Whozu anaishi kwa Wema Sepetu, kijana ambaye anashindwa kufanya kazi kutafuta sehemu yake ya makazi, anaishi kwa mwanamke. Wema Sepetu mamake anasema kwamba manake apendezeshwe kabisa na tabia ya Wema Sepetu kuishi na mwanaume kama Whozu ambaye anashindwa hata kujipambania mwenyewe kupata makazi yake na vitu kama hivyo. Unaona bwana. So story ilikuwa ni kubwa, story ilikuwa ni kubwa sana, kila mmoja alizungumza lake na watu wakasema. Kwa hiyo kwa kifupi, mama Wema Sepetu anataka Whozu atoke kwa Wema akajitafutia sehemu yake ya kuishi nyingine tofauti na kwa Wema Sepetu. Ndio maana kina Mwijaku wakuwa wamefunga safari mpaka maeneo ya Mbweni huko, wanadai ndiko Whozu anaishi na ni mjengo mkali kweli kweli. Mwijaku aliweza kutuonesha, unaona bwana, kwamba bwana hapa ndipo Whozu anaishi na mama Wema Sepetu alikosea kusema eti Whozu analelewa na Wema Sepetu, unajua zile. Sasa IDRIS SULTAN ameamua bwana kufanya utani kuhusiana na hiyo issue ya Whozu kuishi kwa Wema Sepetu, ambako ameposti video kwenye akaunti yake Instagram. Hebu nadhani tuiangalie hiyo video akiwa anaimba ule wimbo wake kwamba alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe mtoto wa town, mara o nitakupa kunioa, unajua zile. Hebu tuangalie jamani hapo hiyo videos.
Alitaka kumchukulia poa, kumbe naye pia ni mama wa town. Mara o binti yako ntamuoa, kumbe anakwepa kodi, ndo maisha matamu. Pararam pam pariram pam pariram pam pariram, ameatimba. Oh. Alitaka kumchukulia poa, kumbe naye pia ni mama wa town. Mara o binti yako ntamuoa, kumbe anakwepa kodi, ndo maisha matamu. Pararam pam pariram pam pariram pam pariram, ameatimba. Oh.
So, kama ambavyo tumetoka kuangalia, Whozu akaja akasema kwamba ungenitagi kuna ubaya gani brother? IDRIS SULTAN akaja akacheka, Nifa akacheka, Diana Kimari akacheka, Zarination wakacheka, Ben Paul akasema kwamba sikujua kumbe wakwepa kodi sio TRA tu, kumbe wapo wa namna nyingine, akaweka emoji ya kucheka. So Ben Paul anasema kumbe jamani wakwepa kodi hawako tu TRA, kuna wa namna nyingine tena. Yakaja akasema kwamba ex una hasira za chini chini eh? Unaona bwana kwamba IDRIS SULTAN ni ex mwenye hasira za chini chini. IDRIS SULTAN akaja akasema da, akaja akasema nilikuwa najiuliza haya yote ametokea wapi jamaa kumbe bwana umenirudisha nyuma kidogo, nimekumbuka huyu ni ex. Jembe ni Jembe akaja akaweka emoji ya kucheka. IDRIS SULTAN akasema kaka unakataa kunisaini ni dharau au? Unaona bwana Ben Beka akaja akadai kwamba una kipaji nitakulipia studio video, tunaenda kushuti South Africa. IDRIS SULTAN akaja akacheka kweli kweli. Akaja mwingine pia akasema kwamba aliyesikiliza mara mbili mbili gonga like. Akasema Mama Wema ndo mwenyekiti wa kupambania vijana wanaokaa na watoto wao wa kike. Kwa sababu kwamba Idris wewe ni wa kunyongwa ise, hakuna namna. Kwa sababu kwamba Idris jamani, kijana mnafiki sana wewe. Anafikisha ujumbe hivyo. Yakaja akasema kwamba ndugu yangu kesho twende Kwa therapist kuna kitu hakipo sawa somewhere. IDRIS SULTAN akacheka, Risi akaja kekimoja kucheka, lakini Mami Vin akaja akasema oya, oh, Sese alisema season yenu alikupenda sana wewe cause ulikuwa ni mcheshi. I wish wafanye BBA All Stars urudi tena walai. Anasema kwamba tuna chukua tena Tanzania hashtag hatuya timbingo. Okay. Feza Kesa akaja akasema jinga kabisa wewe. Karima Story akaja akasema kwamba hii tufanye remix na Katimba. Melody akaja akasema kwa nini lakini huyu hapa akaja akasema nilijua tu huwezi kukaa kimya. Huyu akaja akasema kwamba Whozu maliza huyo. Huyu akaja akasema kwamba ulimnyima daftari la notes. Akaja akasema kwamba samahani, eti hiyo nyeusi uliovaa juu design kama hizi za Versace naweza pata wapi IDRIS SULTAN? Okay, huyu akamwambia IDRIS SULTAN akamuuliza kwamba unataka original au fake? Akaja akasema kwamba ni nini ila mpe chimbo, kwamba ni nini ila mpe chimbo zote. Okay. Akaja akasema kwamba nilitaka nishangae hii kichwa ikae kimya kweli. Huyu akaja akasema kwamba uhuru umepita kiasi, kesho mchana ama kwamba kesho mchana ma ex wote wauliwe. Akaja akasema huyu mkaka jamani, ujue ni mjinga sana ise. Sasa ndo nini hiyo kumsema Whozu live? Mwingine pia akaja akasema Whozu wiki hii ni yake ise. Yaani hapo alipo sijui anahamaje hapo kwa Wema. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huo ndo upuzi, ukosefu wa heshima. Wanachukulia utani lakini ukweli kabisa. Vijana wadogo wanakosa kuoa kwa sababu ya kutaka kulelewa na mwanamke.